Na kitu kikubwa zaidi tunachojifunza hapa ni kuwa na roho ya kuchukua maamuzi magumu kwenye maisha yako. Kitu hicho kitakusaidia ukichukua maamuzi magumu kwenye maisha yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata swala la kuhakikisha tunaweka mazingira yanakuwa ni yenye afya halitimii kwa sababu hatujachukua maamuzi magumu. Sera zetu ni za kuongea ila hazitimiliki. Ila tungechukua maamuzi magumu kwamba tunahitaji kufanya maamuzi, watu wasimame, tutengeneze afya za mazingira, watu wangetengeneza. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme mimi ni wapongeze wote, lakini pia niwashukuru. Lakini pia nilikuwa na tafakari jana kidogo ilikuwa ni ratiba yangu ngumu sana. Nikawa naongea na mtu mmoja, hata kakaangu Tumaini Peter, nikawa namwambia kwamba hivi mimi ni nani? Who I am by the way? Nikawa nimekosa jibu. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja, unapoandaa kitu kama hiki, kumfanya Peter Mwita aje anakusikiliza sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Kumfanya Lameck Laurent, Mheshimiwa Naibu Spika, ameacha bunge kore, ameacha shughuli nyingine hapo inaendelea ya Soaso, amekuja kunisikiliza hapa. Mheshimiwa Imani pale ana majukumu mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ndo hata huyo usimguse, kwa sababu tukitoka hapa anaenda kwenye kikao, sio muda. Yaani huyo hata acha kumzungumzia. Mheshimiwa wako wengi, Madam Siara, dada Upendo, kumfanya akusikilize hapa ni changamoto kidogo. Mheshimiwa Simkoko jana ametoka bungeni pamoja na Mheshimiwa Mwita Dodoma, wamefika usiku wa saa 8 saa 7, lakini wamepitiliza hapa. Na waheshimiwa wengine wote, kaka yangu jana ametoka kwenye mkesha akawa anasinzia asubuhi na mtania, nikamwambia tutajitahidi tutamaliza safari. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongezeni wote, lakini kuwashukuru kwa uthubutu mkubwa ambao umeonyesha. Ni heshima kubwa sana mmenionyesha. Ninawashukuru, sina cha kuwalipa, lakini ninaahidi kwenda na ninyi mpaka safari ile ambayo nimetamani kuifikia. Nikiwa naelekea mwishoni kabisa kwenda kutimiza kile ambacho nimekiandaa siku ya leo. Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee sana nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru familia kwa ujumla ambao lakini huwa mama yangu kidogo huwa anatusifa sifa, kwa hiyo anaongea na mtoto mwandishi. Kwa hiyo huwa ninajisikia furaha sana, lakini namshukuru kwa ajili yao. Tangu nianze kuandika kitabu hajawahi kuiona hata kimoja, kwa sababu sijawahi rudi nyumbani tangu nilipofika huko. Ila ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Lakini niwashukuru sana familia ya Profesa Anthony Sangeda ambao walikuwa pamoja nami hata kuniweza kuniunganisha kwenye National Library kupata ISBN na wengine wote, kaka yangu Gracian Sangeda, wale ambao walikuwepo kwenye uzinduzi uliopita. Kuna watu wanafurahi kwa sababu alikuwepo hapa, kwa bahati mbaya yuko kwenye shughuli zake huko na majukumu mengine kwa ameshindwa kufika. Na pia niwashukuru sana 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 sana, hata kama hawako hapa siku ya leo, wahariri wa kitabu hiki ambacho walijitoa. Nilipoanzisha wao wakaona kuna nafasi ya kufanya hata bila kusema chochote, kwa kiasi kile ambacho wameweza kuhariri, japokuwa walikuwa na majukumu mengi sana, mengi sana, wana majukumu mengi, nikikwambia hata unaweza ukashangaa, lakini walipata sehemu ya kuhariri kitabu hiki. Ndugu Daud Siling kutokea kampuni ya MAT Maendeleo ya Tanzania mkoani Mbeya, lakini Abdul Kadir Chimasa kutoka Uturuki naye ameweza kulikamilisha hili, na mshukuru kwa nafasi yake. Lakini nimalizie kwa kusema nina ujumbe. Hebu naomba tupige makofi kwa ajili ya ujumbe huu. Nilipokuwa naandaa hotuba hii nilisema nitawaambia kitu vijana watakaoshiriki. Siku ya leo kuna matukio mengi sana. Siku ya leo ni siku ya lawama, kwa sababu kuna matukio mengi. Nikawa naona dada yangu Madam Siara nikasema, hey, huyu ametokea wapi? Ana majukumu mengi hivi. Ndani nakushukuru sana. Leo matukio ni mengi sana yanaendelea, lakini thamani yenu kuwepo hapa ninawahakikishia ni alama tosha na ni nzuri kwa maendeleo ya kila mmoja, kwa sababu nataka niwaambie isiwe tu kwangu, bali ikawe ni kwa watu wote. Tukisikia fulani ana shughuli, tukatoke zaidi ya tulivyotoka leo. Tukisikia tunategemea, lakini kwenye statement hii inamaanisha kujifunza kwa waliofanikiwa kutatusaidia. Ukijifunza kwa watu waliofanikiwa, unajikuta kuna mahali unafika zaidi hata pale ambako wewe ulikuwa unataka kufika. Jambo la tatu.